Uchaguzi huu. Wameingia kwa wamachinga, wajasiriamali wadogo, oh, vitambulisho vitafutwa. Hivi nyinyi mnawajua wale wajasiriamali tumetoka nao wapi? Unajua kwa unauliza. Unajua sisi tumetoka nao wapi wale? Wale tumetoka nao, mama anayeuza ndizi kichwani anazunguka pale Nyamagana. Mama anayeuza uji anazunguka pale Mtendeni Kariakoo. Kijana anayeuza madafu pale mtaa wa Lumumba Dar es Salaam. Mama lishe pale Babati mjini, akipita mgambo wa halmashauri ni shilingi 300, 400, 500 mpaka buku sehemu nyingine kwa siku. Haya, tupige hesabu ili muelewe tuliko watoa wale wajasiriamali. Wale hamwezi kuwapata, hamwezi. Imeshakwama, ishaisha, imeisha ile. Hivi shilingi 500, nichukue 500 tu mara 30 ni 15,000, mara 12 ni 180,000. Huku ndiko tuliko watoa wajasiriamali almaarufu wa machinga, ndio tuliko watoa huku. Rais Magufuli akasema kuanzia sasa kwa mwaka mzima ni shilingi 20,000 tu. Yaani tumewatoa kulipa 180,000 na sasa analipa shilingi 20,000 tu kwa mwaka, na akauze kokote kule, provided kwamba isipokuwa ana kitambulisho chake cha mjasiriamali. Anza kupiga sarakasi, oh, kwa hiyo ile hela imeenda wapi? Unajua wewe, angalia wajasiriamali walivyopendeza siku hizi, mpaka Moshi embe zimepangwa kwenye pavement barabarani, embe zimepangwa, wamama wamependeza na miamvuli. Ndio uelewe Rais Magufuli kwa nini watu wanyonge wanampenda, kwa sababu anajua lugha yao, anajua changamoto zao, anajua shida zao. It is too late now kusema tukija tutafuta vitambulisho. Kwa hiyo utafuta vitambulisho ili turudi kwenye 180,000. Tena nimeweka wastani wa shilingi 500 tu. Mambo ya ajabu kabisa. Hii kitambulisho kimerasimisha wajasiriamali ambao walikuwa hawana kutambulika. Unakumbuka tulianza kuhangaika kurasimisha biashara za wanyonge kwenye Mkurabita. Kitu kimoja tumefanikiwa kwenye kurasimisha biashara za wanyonge ni pamoja na kutoa utambulisho mahususi kwa mjasiriamali ambaye hana address, hana anwani, kwa mjasiriamali ambaye huwezi kuwamwamini kwa sababu hana kitu cha kumwaminisha kwamba huyu anaaminika. Leo tumesema mjasiriamali mpatie kitambulisho kwa 20,000, mtoe kwenye shilingi 180,000, mtoe. Nikisema hapa kwa shilingi 1,000 itakuwa ni shilingi 30,000 mara 12, unapiga hapo hesabu unazipata mwenyewe 360,000. Kasema hapana. Sasa hawa wajasiriamali wakina mama wote wakiwa na kitambulisho wanaingia moja kwa moja halmashauri. Tukaenda bungeni tukapitisha sheria pale kwamba wakina mama, vijana na ndugu zetu watu wenye ulemavu wapate pesa za halmashauri, mapato yale makusanyo ya ndani yanakusanywa na serikali ya CCM, wapewe hizo pesa tena bila riba, na ukipewa leo utaanza kulipa baada ya miezi 4. Kigezo, we mjasiriamali na kutambua vipi? Na kitambulisho. Watu wamerejeshewa heshima nyumbani kwao. Au unakuja leo unataka kudandia treni kwa mbele, utapata tabu wewe. Tuondoke kwenye hilo.